Mtazamaji, hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Singida, ambapo leo tuna ripoti kuhusiana na maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ikumbukwe chama hiki kilizaliwa baada ya muunganiko wa vyama viwili, yaani TANU pamoja na ASP. Maadhimisho yamefanyika hapa, mlezi akiwa ni spika wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar ambaye ni Zuberi Ali Maulidi, na amehudhuria hapa kuweza kujumuika na wana CCM katika mkoa wa Singida. Pamoja na hilo, ameweza kufanya ziara katika baadhi ya miradi mbalimbali ambayo iko hapa mkoani Singida, ikiwemo shule ambayo imepewa jina la Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mradi wa kituo cha afya Mtipa na ofisi ya tawi ambayo iko Manguanjuki.
Ni furaha shangwe tele kwa Wanasingida, mlezi wetu wa mkoa, twakukaribisha Zuberi Ali Maulidi, karibu Spika Bunge la Baraza la Wawakilishi.
Mheshimiwa Spika, shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan inakabiliwa na mapungufu yafuatayo. Mosi, samani kwa walimu na jengo la utawala kwa jumla. Pili, geti la kuingilia shule ya msingi na geti la kuingilia madarasa ya mfano ya awali.
Pamoja na kwamba nimepita tu kuona haya majengo mazuri ambayo yamejengwa hapa, lakini na kazi ambayo watoto wetu wameifanya hapa na masikitiko ambayo wameonyesha. Mimi naomba nisimame na nichukue, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue ahadi ili geti ambalo watoto wameliomba nilibebe mimi mlezi wa mkoa. Haya, kwa sababu ya usalama ambao watoto wameomba hapa, basi hili geti tutafanya mawasiliano na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ili tuhakikishe kwamba hii kazi pia inafanyika ili shule kazi iendelee ya kuwasomesha wenyewe. Bila CCM madhubuti nchi yetu, sote ni mashahidi kwamba usemi huo bado unasimama katika ukweli ambao aliusema Mzee Nyerere kwamba bila ya CCM madhubuti nchi hii itayumba. Tumekwenda mpaka mwaka 92 ikapita white paper ya kuamua kwamba tuende kwenye vyama vingi vya siasa, na kwa wale waliokuwepo wakati ule sote mashahidi kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania walikataa kwamba hapana, tuendelee na mfumo wa chama kimoja. Lakini busara tu za viongozi zikasema hapana, kwa kuwa dunia imeenda kwenye vyama vingi na sie tuende huko huko. Sisi wote mashahidi, vyama vingi vilivyopo mpaka leo ni vyama ambavyo vimo ndani ya mifuko ya watu, si vyama vya siasa ambavyo vina faida na Tanzania. Na nchi za wenzetu, hasa nchi za magharibi, hili haliwapendezi sana. Wangefurahi kuona kwamba kuna siku chama hiki kinakufa, lakini wamesahau kwamba misingi iliyowekwa kwenye chama hiki inarithisha vizazi kwenda vizazi. Ndio maana CCM mpaka leo tunaendelea kusimama tukiwa madhubuti.
Mara hii tunaungana na makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, huyu ni Rehema Sombi, mzaliwa wa hapa mkoani Singida. Atujuze kwanza kuhusiana na maadhimisho haya na maana gani katika uhai wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Ferdinand Irunde. Mheshimiwa, habari?
Salama ndugu mtangazaji. Kipekee hakuna chochote kitakachofanyika bila ya kuadhimishwa katika muktadha wa kuthamini kile kilichofanyika. Nasema haya kwa sababu ndugu mtangazaji umejikita kueleza TANU na Afro Shirazi Party vilipoungana vikapelekea kupatikana Chama cha Mapinduzi. Na hayo ni matunda ya uhuru wa taifa letu kwa upande wa Tanzania bara, lakini mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Lakini ndugu vijana na Watanzania wote kwa ujumla, mfahamu fika kwamba wale waasisi wa chama chetu cha Mapinduzi walikuwa ni vijana waliokuwa mstari wa mbele. Na waasisi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Amani Abeid Karume, wao waliunganisha udongo. Lakini wapo ambao walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu na kinadumu kwa miaka kadha wa kadha. Ukitizama leo hii tunaadhimisha miaka 47, lakini imekuwa ni ya aina tofauti, imekuwa ni ya kipekee ukilinganisha na miaka aidha 46, 45 nyuma. Huu mwaka wa 47 tuko awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgeni wetu, mlezi wetu Comrade Zuberi Amefika leo lakini hajaishia tu kwenda katika uwanja wa kuadhimisha na kushereheka na Wanasingida. Ameenda kukagua na kushuhudia matunda ya serikali ya awamu ya sita. Na hayo yote ni mafanikio makubwa ndani ya miaka hii 47. Lakini kikubwa kama Wanasingida na vijana wa Kitanzania na wananchi wote kwa ujumla, tunajivunia amani ya taifa letu. Leo hii mama kuruhusu hata kusema mikutano ya hadhara, anatufanya vijana tutoke mbele tukajibizane kwa hoja. Lakini vile vile tuendelee kuhakikisha kwamba tunayasema yale mema na mazuri, hususan yanayofanywa na serikali zetu mbili sikivu, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini yake msomi Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile chini ya serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambao wanasema uchumi wa buluu. Asante.
Katika maadhimisho haya ambayo yamefanyika katika kata ya Mandewa kwa mkoa wa Singida, hotuba za viongozi wengi ikiwemo wewe zimejikita katika chaguzi mbili ambazo zinafanyika kwa miaka inayosogeleana, kwa maana ya mwaka huu pamoja na mwaka unaokuja, kuweza kukamata nafasi nyeti za kiongozi kama ambavyo imefanyika kwa miaka kadhaa iliyopita. Pengine kwa uhai wa chama ambao umeuona na mnapoelekea katika matukio haya muhimu katika chama, unadhani kuna nafasi kubwa ya Chama cha Mapinduzi kufanya vyema?
Hakika ndugu mtangazaji, tufahamu kwamba chama chochote cha siasa mtaji wake ni watu, lakini hao watu utawafikia kupitia vikao na ziara. Alichokifanya mlezi leo, licha ya kwamba kuna maadhimisho, lakini amefanya ziara, na huo ndio uhai wa kuhakikisha kwamba wale wanachama wetu tunaweza kuwatambua fulani bini fulani anapatikana wapi, lakini kuhuisha kwa kuendelea kuwahimiza kujiandikisha, lakini vile vile kuvuna wanachama wapya. Sisi Umoja wa Vijana kipekee tumesema tusisubiri 2025 kwenye uchaguzi mkuu kuchagua madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Kipekee tunaianza kazi 2024. Kwanza kwa kuhakikisha mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vinaenda kuhakikisha ushindi unapatikana kwa wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hiyo tumeianza kimkakati, kwa maana kwamba kanzidata na kubaini kwamba wanaojitokeza kwa wingi ni vijana wenzetu, na sisi tutawaunga mkono kama jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa wao hawatotoka kwenda kuwapambania watakaochukua fomu, wao watakuwa mstari wa mbele kwenda kupambana kupata nafasi hizi ili tuhakikishe kwamba 2025 uchaguzi unakuwa mwepesi.
Mwisho kabisa, katika maadhimisho haya mlezi ambaye ni spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar ametembelea miradi hiyo, na mradi ambao ulikuwa ni wa kwanza ni wa shule ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambao ulijengwa, shule ilijengwa kwa ajili ya wanafunzi ambao walikuwa wamerundikana kwenye shule zingine kuweza kuhamishiwa hapo, hatimaye elimu iweze kuendelea. Na hapo changamoto zikaibuka ikiwemo swala la geti ambalo wanafunzi wanaona ama walezi katika shule hiyo wanasema ni muhimu kwa ajili ya usalama wa wanafunzi. Pengine chama kwa upande wa UVCCM taifa, mna la kusema kwenye changamoto hizo?
Sahihi kabisa. Kwanza tukumbuke ni Chama cha Mapinduzi pekee kina uwezo wa kuzibadili hizi changamoto kuwa fursa na kuzichukua zile dosari zote kuzitatua ziende katika hali ya kuleta amani na umoja ndani ya jamii zetu. Shule hii ya leo ambayo imetembelewa na mlezi wetu Comrade Zuberi Ali Maulid, kipekee kwanza kupewa heshima ya kuitwa shule ya Dr. Samia ni heshima kubwa kutokana na mambo makubwa anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukitizama hisia za wale watoto hususan wakati wanaimba ule wimbo wa kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumuomba Mheshimiwa Spika na mlezi wetu wa mkoa afikishe salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wameonyesha hisia kwamba walikuwa katika mazingira ya kuwa wengi ndani ya vyumba vya madarasa, wengi wenye msongamano mkubwa katika shule waliokuwa awali ya Nyerere, lakini leo hii wanao madarasa mazuri ambayo yanavutia na kuwashawishi wasome kwa juhudi ili wafikie ndoto zao. Changamoto katika wasilisho la mkuu wa shule lilikuwa limebeba changamoto kadha wa kadha ambazo kwa utatuzi wake na uimara wa Chama cha Mapinduzi kupitia mlezi Comrade Zuberi aliweza kuanza na moja hapo hapo kuhakikishia usalama wanafunzi wetu katika shule ya Dr. Samia. Ameweza kuahidi utekelezaji kwa kushirikiana na chama hapa mkoa kuhakikisha kwamba linapatikana geti la kuweza kuhakikisha usalama wao wanapokuwa masomoni muda wote, lakini pia kulinda mali za shule watakapokuwa wapo nje ya mazingira yale ya shule. Na sisi Umoja wa Vijana kama daraja sahihi kati ya vijana wote wa Kitanzania na serikali yao sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, tuwahakikishie changamoto zingine kama makamu mwenyekiti ambaye vile vile ni mzaliwa wa hapa, nimezichukua kwa mikono miwili na tunawahakikishia ushirikiano kwenda kuzitafutia ufumbuzi na kuwaweka salama wakiendelea kusoma wakijua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anayo matumaini makubwa na kundi la wasomi, hususan alipohakikisha kwamba Hii elimu anaitoa bila malipo na anaamini kwamba watakapofaulu mbele katika kufikia hadi kidato cha sita watasoma vile vile bila malipo, na chuo kikuu watakutana na mikopo ya kuwawezesha kuendelea kusoma na kujenga taifa lenye wasomi zaidi.
Mtazamaji, huyu ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa UVCCM Rehema Sombi, ambaye yeye ni mzaliwa wa hapa Singida, na tumezungumza naye kuhusiana na maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Singida ambayo yamefanyika katika kata ya Mandewa. Unaweza kusema ni makala ya 47 ya chama hiki. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.